Alipita nayo?
Kafanya.
Inaimbwaje? Tukumbushe.
Hiyo hiyo naimba.
Watu wanataka kusikia unavyoimba wewe sasa. Twende ya kapela, nadhani itapendeza zaidi.
Nakwambia eti nakuona ume Okay, to me sorry. Nakwambia eti nakuona umenza wewe. Bwana nakuomba unipumu mimi unipumue. Nyi mnachonga nikiwa naye. Kama inauma sana nyi mnywe sumu mjue. Ndo maana naimba na nado kwake ule binti malingo. Mwenzenu ndege bwege kani. Na navokupenda kipenzi unagama kuu. Naweza ukatoka kwenu ukaja geto kwa miguu. Nombeni nipate hela nitakuoa suni tu. Baby na jina lako mimi nitajichora tatu. Yeah. Yeah. Ndio hiyo.
Sasa take yako iko vipi? Like umepita verse yangu. Tumia time kutunga na nini, kuandika, afu hizi tu unaandika, unaimba unapokila unapokwenda na utoe credit.
Yaani kwa upande mwingine mimi kwangu mimi haijaniathiri chochote.
Kweli?
Kwa sababu mimi naamini kwenye uwezo. Kama kisingekuwa kitu ambacho ni kizuri au watu hawakuona kama hichi ni kitu kizuri asingekifanya. Afu chengine huyu alofanya hivyo pia ni alishiriki katika ile nyimbo. Si sawa? Kwa hiyo kwani ukifanya kitu kizuri mtu akiamua kufanya kama ulivyofanya yeye kuna dhambi?
Inategemea na makubaliano. Sasa kama napiga mtonyo kupitia kitu changu afu mimi sipigi mtonyo, nafikiri nitaruhusu tu hizi?
Hata mimi nilifanya ili nipate hela. Hicho unachokisema wewe.
Yes.
Kwa kama yeye anapata hela, mimi naona kwangu nashukuru sababu anakitendea haki kile kitu ambacho mimi niliishi nipate kile kitu.
Okay. So recognition ipo, ana appreciate pia kwamba okay, Kiwanda napita na verse yako, verse kali sana na nini, una uwezo mkubwa na support ipo kwa sababu tayari yeye pia katoboa.
Sawa, upo, anapiga simu tunaongea.
Kuna namna hapo, kuna vitu kama vijakaa, umeskuti, umefikiria afu ukasema ah, nikiongea kama nitakuwa naharibu, ngoja nikubali.
Hapana, mimi siharibu kitu. Yaani hao wote so Deluxe, so Pattern.
Oh yes.
Kwangu mimi ni familia.
Yes.
Ni familia ambayo wao wanajua, yani wanajua situation nzima ambayo tuliishi huko way back. Kwa mimi sioni, yani mimi sina kinyongo chochote.
Oh yes.
Kwa sababu sote lengo letu ni moja, kufika ambapo tunapatarajia. Hata Pattern alipo na wish asikie hii, asidelay, bado hajafika kabisa, bado.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa sababu chini yetu sisi kuna watu. Yaani issue sio kufika pale ulipo sasa hivi. Sawa unaiti, but utashikilia pale kuwa wewe mpaka lini?
Oh yes.
So unatupa kwamba tunakusikia kweli tukiwa ukipita tunasikia Pattern, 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 it means kwamba ndani ya mwezi tu umekata usikiki. Huo sio mwendelezo mzuri, hata mimi nitajisikia vibaya. Sawa, kwa sababu mimi napenda afanye kitu cha mwendelezo. Tuone kwamba yeye kweli huyu hichi ni kitu ambacho mbona amebarikiwa, hii ni karama, ni kipawa ambacho anacho.
Yes.
Kwa mimi naomba afanye sana, atunge sana kwa sababu watu tunaofanya muziki ni tupo wengi. Kwa umize sana kichwa.
Unaonekana una mwandiko mzuri, wewe ni mwandishi mzuri kutokana na hicho ambacho umekiimba na ambavyo umeperform na maneno ambayo umetoa ngoma kama hiyo, jirani, mwenye nyumba, vitu kama hivyo.
Sahihi.
Mwandishi mzuri. Kuna wasanii pia wa Singeli uliwahi kuandikia ngoma?
Hapana. Sijawahi.
Walishawahi kuja na kutaka kuandikia ukakataa?
Hajawahi kujitokeza yoyote kumwandikia.
Endapo akijitokeza umwandikie? Una terms na condition? Una vigezo na masharti? Yakoje?
Vote nafanya kwa sababu mimi ni sehemu, muziki ni sehemu ya maisha yangu. Mimi nafanya muziki.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa kama atakuja atasema kwa hivyo tutafika hela ambayo kulingana na anataka nini, atakachokitaka ndo atapewa majawabu kulingana na kile anachokitaka.
Okay. Kwenye safari zetu za maisha kuna watu ambao wanakuwaga muhimu sana kutufikisha hapa ambapo tupo. Inaweza kuwa tujafika lakini tunaelekea kufika, inawezekana.
Sahihi kabisa.
Like tunatoa pia nafasi kutoa shout out kwa watu ambao pia wamekusaidia pia leo mpaka uko hapa, kuona kipaji chako kuanzia mtaani, kukupush kwenda studio, wherever. Kwa dakika chache sana wape shout out, na unaweza kutuambia pia umechangiaje, umeona mchango gani kwenye safari yako ya muziki?
Wa kwanza ni mama yangu.
Shout out kwa Mama Kiwanda.
Mama yangu, yeah. Kama Mama Elged, kama Mama Rose, whatever. Ila ni mtu ambaye ananisupport sana. Naamini pia bila malezi yake mimi hata nisingekuwa hapa, pengine nisingekuwa na fikra hizi nilizokuwa nazo leo. Mnaona ni mtunzi ninatunga bila kuingiliwa maisha ambayo ni tofauti, na hisi sidhani kama ningefika hapa. Kwa Special thanks for my mother. Napenda sana, namwambia nampenda sana. Kwa baba yangu pia. Familia yangu kwa ujumla, kaka, dada, wote wananisupport. Sipo nao nyuma, wananisupport sana. Wapo watu wa karibu sana, wengine majirani, lakini kuna watu wengine mabro ambao wa mtaani. Special thanks kwake Kazola, Gavana. Huyu mmemwona hapa, kabla ya kumuona hapa, mimi ni fundi unajua.
Wa nini?
Mechanics.
Kwa gari kizingua ya 60 white si mmoja.
Mimi natengeneza maroli.
Ah! Kwa IST ya 60 dakika 0.
Mimi natengeneza maroli. Scania, Mercedes Benz hizo.
Okay.
Hao watu pia ambao wamenifunza hicho kitu wameshiriki nao kunisupport kwa sababu kipengine ambacho labda sijafika hapa nilipofika hapa ningekuwa naishi vipi huko mtaani. Alafu pia hichi ni kipaji tu, pia kuna ujuzi. Unajua tunabidi tuishi kulingana na jinsi ambavyo ukiwa na fun popote unaishi. Magari yapo mikoa yote, nchi yote, lazima kuna magari. Wao walishiriki kunipa michachu, japokuwa kule kulikuwa kuna ugumu.
Okay.
Ugumu upo garage, kuna ugumu wake. Kwa hiyo mimi ikanifanya mimi nifanyaje? Nione kwa nini nisifanye upande wa pili. Sababu wenyewe naweza kuwa tupo garage lakini wakaniambia muda huu ujue kiwanda wanapenda kuniita sana Charamara. Tumisi kwa clip yangu ile ya wakala. Charamara sasa hivi mdogo hapo chini unafungua hiyo bolt, ungekuwa ushaandika hit ngapi? Na fly tunajua bro anaongea hivi kunitania lakini anamaanisha. Kuna muda mwingine anakuwa ananiambia kwamba niwe na yeah, ili una spirit kwamba kwa nini bro kasema hivi?
Anakupush sasa, inabidi niwe studio sasa hivi. Okay.
Ili ni najifikiria mara mbili. Kweli wamesupport mimi mpaka nimekuwa nimekaa nimefikiria nikaona kwa nini nisifanye muziki ambao pengine naweza kwangu ni rahisi.
Sawa. Hakuna noma. Ushanjua mi nani? Mimi binafsi najua ni saini yako wewe Kiwanda.
Kabisa.
Lakini nimeona Balaa MC anatumia. Hii pia imekaaje?
Kama nilivyojibu mara ya kwanza tu ni vile vile. Kama ilivyokuwa kwa mara ya kwanza unauliza swali kwa nini walifanya, ni vile vile. Kwa sababu wameamini kwenye uwezo wangu ndio maana wamefanya. Kwani
Kwa sasa wewe utakuwa unachukua idea zako, unachukua vitu vyako wewe fresh tu bana. Bana kila la heri nimewabless kwa sababu mmenikubali.
sasa
Watu wanapiga hela, watu wewe fresh tu. Wakati kuna makosota, mabasata, au sio bana eh?
unajua
Hey.
sawa, ila hata wewe kila siku ukifanya kama yeye, kuna muda wewe mwenyewe utachoka kuwa kama yeye. Utataka kuishi kwenye wewe, ila kama akili yako ni kuwa kuwa yeye.
Sasa watu ngombe kitu mwanangu Kiwanda.
Na
Kuna watu wanaishi kwa sababu ya watu. Maisha yao yote, miaka yote. Anasubiri huyo atoe kitu yeye katoka kaa juu.
sahi.
Akimaliza wanamchukua mwingine anayekuja, yeye yuko tu hapo kwa sababu ya kukopi. Inafikia hatua sasa yeye, yani yeye uwezo wake umeisha, anakuwa anachukua vya watu. Sasa nyewe mnaochukuliwa vitu vyenu mnachukua hatua gani? Mtakuwa mkikubali tu bana, kama nilivyosema bana hapo awali, kwa sababu amekubali uwezo brother, acha atumie. Hivyo. Akitu umetumia akili, maarifa, kutoa kitu ambacho mtu anachukua hela tu kizembe.
Kabisa.
Inabidi mjue haki zenu. Si tunaelewana na? Eti wanafunzi, kuna wanasheria humu? Wengi wasomea mama engineer na hotel management na clearing and forwarding.
Ila yote yote naamini kuna baraza la sanaa, kuna miongozo ambayo ipo kwenye sanaa,
Hey. Umefuata hizo hatua kwamba kuna vitu vyangu vimechukuliwa?
vitafuatwa.
Vitafuatwa na management. Big Sharo, kama unanisikia bwana, fanya hivyo. Mdogo wetu ana talent kubwa, alafu vitu vinaondoka tu. Ushanjua mi nani? Dogo kaitoa, watu wanachukua wanapiga hela vipi bana. Ushajisajili BASATA? Sababu ni shilingi ngapi? Sio 50,000 sio? Ushajisajili? Hiyo unyama inakutambua au sio?
Kabisa.
Na maili yako makosota mawapi umejisajili?
Kila kitu kiko sawa.
Ah basi hawezi kuzingua tena. Sasa hivi unakuja na ipi? Ukipiga tu watu wanajua ni Kiwanda.
Kaa kimya.
Kaa kimya.
Ukisikia tu hey, kaa kimya, nyamaza, sikiliza. Afu nakuuliza ushanjua mimi nani? Mwenye punch kubwa, melodi ya juu, ndo Kiwanda.
Ipige sasa kama ndo uko studio.
Hey! Ushanjua mimi nani? Mwenye punch kubwa, melodi ya juu, Kiwanda, midondoko fulani hivi. Sahihi.
Aya. Na waruhusu swali moja tu kutoka kwenu kwa Kiwanda, tumruhusu walale. Tabata sio karibu kutoka hapa. Ile pale. L5 29.
Kwanza mwanangu, kuna kitu umeongea kwamba okay, kwa majina mimi naitwa Dula, natoka Tumaini University pale, nasoma BMC. Katika vitu ulivyoviongelea kuhusu support yako umetaja mzazi akiwepo mama. Na kama tunavyojua katika jamii zetu nyingi za Kitanzania, wazazi wakiona kijana anajihusisha na mziki wanaanza kuhisi kama huyu sijui anavuta bangi, sijui tabia gani hivi. Wewe ulikuwa unawaambiaje labda wazazi ambao wapo katika hizo imani pengine?
Cha kwanza ambacho mkifahamu kuhusu mimi Kiwanda, nimelelewa katika familia yenye misingi ya dini sana.
Yeah.
Ni mtu ambaye kwenda kanisani sana hivyo, nimekuwa katika, sio kwamba niseme labda ni vipi, lakini wazazi wangu japokuwa hawana uwezo, ila nashukuru Mungu aliweza kunilea katika mipangilio ambayo wao wanaishi kama wao watoto wengine walikuwa wanaishi. Kwamba nikirudi shule toka hapa nenda tuition, kutoka tuition fanya homework, fanya hivi. Kwangu ilinichukua muda kwa sababu kwetu mimi hamna mtu yote anaifanya hichi kitu. Yaani wengi labda kama ni mwimbaji ni mwimba kwaya. Iko hivyo, yani iko wazi kabisa. Alafu familia yangu mimi ni familia ambayo babangu mimi ni Mchaga, mamangu ni Mpare. Yaani kwamba hata kuwaelekeza kuna baadhi ya vitu ni issue. Unaona? Yaani ni issue.
Ah! Hapo ulikutana wapi hapo ulikohadithia? Same au
Kwa baba mimi ni mtu wa Old Moshi, kwa mama ni Mgweno.
Mgweno eh? Walikutana Moshi pale?
I don't know, mimi sikuwepo kipindi hicho.
Unauliza baba, kwani ulimpata wapi mama? Mpare, Mchaga, Kazoka na Nene.
Kwa hiyo kwangu mimi ilinichukua sana ugumu kuaminisha nini nakifanya. Huo ndio ukweli.
Ah.
Japo walikuja kuona baada ya mimi sikuficha, wazazi wangu wameanza kuniamini kwamba kweli mimi nafanya.
Ah.
Walikuwa wananipa tu go ahead kwamba nenda studio nakaa wiki, wiki mbili. Lakini muda wote tunakuwa napiga taarifa tu, mama umeshindaje wazee hivi na hivi, huko vipi, uko sawa. Lakini wamekuja kuamini baada ya kuona vitu vyangu ambavyo mimi nafanya, wanaviona vikiwa wanafanya wengine na wakishawahi kunisikia nikiwahi kufanya.
Okay.
Kwa mzee akawa anaanza kunifuatilia kwamba kwa nini, yani mbona nasikia kitu fulani afu nishawahi kusikia umekifanya, imekuwaje umefanya hivi? Ndio hapo wazee wakazidi kuniamini kwamba nina uwezo, kwa sababu watu wenyewe wanaona kwamba kuna watu wanaambiwa mwanao ni noma hivi na hivi, unaona mwanao anachokifanya mtandaoni hivi na hivi. Wakazidi kupata spirit kwamba naweza. Kwa hiyo hata nikawa nikitoka nikienda studio, mama alikuwa anapenda sana kunishika kichwa akiniambia kwamba nenda.
Yes. Oh yes. Nice. Umeachia video mpya.
Sahi.
Itambulishe inaitwaje na watu wakitaka kuitazama wanaipataje?
Nimeachia nyimbo mpya inaitwa Lipa. Niko mimi na Aslam TZ. Unaipata kwenye all digital platform. YouTube unaipata video imetoka.
Okay. Ni Singeli. Aslamu umemwimbisha Singeli. Haikuwa ngumu kwake kuimba Singeli.
Haiwezi kuwa ngumu sababu mimi ni Kiwanda. Ipo na Kiwanda. Kwa hiyo kipo sawa.
Oh yes.
Alafu pia Aslam pia naye ni mtu noma sana.
Vesi yake umeikalili?
Vesi yake nimekalili yeye.
Tuondoke. Hivyo hivyo akapela.
Vesi yake anakwambia nalivyo mtoto wa Kitanga, najidaidai najimwaya mwaya moja kanga, na kiunoni shanga, wanajiuliza oh, eti kwa nini nadanga, hawajajua utamu wa sambusa kiazi, walimixa na nazi, utamu wa miuno ya uzazi.
Basi iko YouTube channel yako inaenda kama Kiwanda.
Sahi kabisa.
Si ndio? Hivyo tu. So mnaweza kwenda mka subscribe YouTube channel ya Kiwanda. Video hizo ndo zimeanza na chupa moja kali. Shout out one more time kwa Big Sharo, ndo anamsimamia kijana, atafika mbali kwa sababu sisi tumembless, au sio bwana? Hapa kuna namna, kuna upako fulani ujanjani, huyu hapa ukienda unaondoka, au sio bwana? So tumekufungulia pia madirisha, milango, au sio bwana?
Amen.
Dunia itakupokea Kiwanda. Najua uwezo wako ni mkubwa sana, sio unga unga mwana, au sio bana?
Amen. Amen.
So kila laheri kwenye safari yako ya muziki.
Amen. Nashukuru. Na naomba iwe hivyo.
Kuna mtu unamhofia, kuna namna unamhofia hapo juu muziki wa Singeli?
Kwenye nini? Kumhofia kwenye engo gani?
Kuimba like huyu jamaa huyu, yani kumtoa alipo hapo ni kazi.
Muziki unapeana nafasi. Muziki ni kitu cha kupeana nafasi. Kwa kila mmoja atakuwa na nafasi yake.
Oh yes. Unamkubali nani sana?
Kwenye muziki wa Singeli au muziki wa Bongo Flava?
Muziki wa Singeli, achana. Tuangalie muziki wako.
Muziki wa Singeli namkubali kila mtu ambaye anafanya muziki wa Singeli, kwa sababu bila wao nahisi mimi nisingekuwepo hapa. Ila mtu ambaye napenda sana kumfuatilia anaitwa Tamimu Original Boy.
That is my role model. Iko hivyo.
Role model nani?
Tamimu.
Ah, Tamimu hapa.
Yeah.
Ah. Unatokea wapi unawakilisha? Temeke?
Mimi na Temeke, Mbagala, Kijichi, Ushuani.
Kuna namna D Voice anakuja afu kama anapenya.
D. Familia.
Ah, ndo maana. Familia. Eh. Sawa. Unawaza siku moja kuimba Bongo Flava? Like unaona kama Meja naye kama kaingia kwenye Bongo Flava. One time moja wanakwambia. One time moja unaijua hiyo?
Mziki si ni hisia.
Eh.
Kwa unaweza kukaa kuna muda mwingine ikaja feeling hiyo, sio vibaya kufanya, unafanya.
Eh. Ushanjua mimi nani?
Kaa kimya.
Kaa kimya. Makofi mengi kwa Kiwanda. Swali kwa dada mmoja limetokea kwa dada, mchizi kauliza. Kama hamna kwa dada basi tuondoke. Chumba mmoja hivi hayupo. Eh? Hayupo. Basi wape mpe ushauri yule anayekutazama as kijana na nini, kwa yote uliopitia leo uko hapa na unaona safari yako kabisa ikielekea vizuri, chochote unachoweza kumwambia, talk to him. Oh, ah.
Napenda kukuambia kitu kimoja, yoyote unanitazama, unanisikia. Yaani kwamba iko hivi. Kwenye mafanikio kuna vikwazo. But wasio na uhitaji siku zote ndio wenye navyo. Alafu then matamanio huleta mawazo, ila makusudio siku zote yaweke kando. Nawapenda sana.
Makofi mengi kwa Kiwanda.